Ndio maana hata wazazi nilivyowaambia nafanya hii walikuwa na kwa nini uacha kazi? Mimi ni fundi magari mzuri, engineer kabisa. Nafungua gari nalifanya chochote, lakini niliamua kuacha kugombana na wazazi. Unatafutiwa kazi unalipwa 800,000, unaona haina maana. Bora ukomae na comedy ambayo hujui lini utapata laki. Sio nadanganya, nafanana kweli na Diamond wa 2010 kwenda hivi. Lakini mimi yule Diamond mimi siichukui kama joke. Diamond mpaka sasa hivi yani ukisema unataja comedian bora Tanzania, na mimi wanaweza wakanichukua kwenye tuzo kwa sababu nimedeserve zaidi ya mwaka mzima na kufanya show, sijawahi kufeli.
Lazima utakuwepo.
Kwa hiyo mimi nina show ya kufanya miaka 10 bila kufanya kitu, yani bila kuandika show, seti, bila kutumia, yani naweza kuperform miaka 10 hivi mfululizo bila kuumiza vipo vitu.
10. Auandike ufanyeje? Vipo store.
Kuna makaunta zaidi ya 6 yamejaa seti.
Brother, kwanza nikupe pongezi ya kazi nzuri, umekuwa na mwendelezo wa kile ambacho umekuwa ukikifanya.
Asante, kwa sababu comedy ni kazi yangu, afu comedy ni maisha yangu. Kwa hiyo ninapokuwa naandaa show ya comedy ni kama ni mtu ambaye anaandaa biashara. Najua hii ni kazi na watu wanaangalia. Kuna watu wanasema comedy, yani kuna watu wanatulinganisha sisi na watu wa clip. Umesikia? Watu wanaofanya content za clip. Sisi ni tofauti. Sisi tunafanya comedy ya hadharani. Comedy ambayo mtu anakuona live, you know. Comedy ambayo yani ni comedy ambayo inabidi utumie kwanza, yani hii kama una mawazo huwezi kufanya. Ni comedy ambayo kila kitu unachokiona ninachokifanya pale nimekiandaa kwa sababu naiheshimu na ndo kazi yangu.
Kuna watu wanachukulia rahisi kile ambacho mtu ukifanya akiwa pale jukwaani. Huwa inakuchukua muda kiasi gani kuhakikisha kwamba kile ulichokiandaa unakipitisha na kukiamini kwamba swala linawezekana?
Ni uzoefu kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kuanza leo na kuchekesha. Yani kitu mfano kama mimi nilikuwa cheka tu kabla hata ya unaona kina Eliudi, kabla hata ile search comedy ambayo iliwapata kina Eliudi, unaona hao ambao kina Leonardo, mimi nilikuwepo mle, lakini zile uvumilivu kuendelea kufanya, japo kulikuwa kuna kundi kubwa tulioanza nao waka give up wakaacha, ila mimi nikaendelea kupushi nikafanya kwamba wamekuja hao kwenye comedy search wamechukua nafasi kubwa kiasi ambacho mimi sipati nafasi, lakini nikaona kuna haja ya mimi kuendelea kupambana ili katika hizo nafasi na mimi nipate nafasi yangu. Lakini namshukuru Mungu, Mungu naye akanisikiliza mpaka sasa hivi. Yani ukisema unataja comedian bora Tanzania, na mimi wanaweza wakanichukua kwenye tuzo kwa sababu nimedeserve zaidi ya mwaka mzima na kufanya show, sijawahi kufeli.
Lazima utakuwepo.
Kwa hiyo sio kwamba ni uwezo wangu, ila ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi ndio maana muda mwingi hata nafanya show watu wanaona na nikimaliza naenda nalia, kwa sababu sio kitu rahisi watu 2000 3000 wako wanakuangalia. Sio kwamba umeweka umeedit kicheko watu wanacheka, live, you know. Kwa hiyo ile kitu ambayo namshukuru Mungu ni amenipa, hata sijui nimeitoa wapi. Yaani nasema comedy mimi kama kipaji, kwa sababu sijui kwetu hakuna mtu anayechekesha katika ukoo wetu toka nimezaliwa. Sijawahi kusikia kuna mtu anafanya hii. Ndio maana hata wazazi nilivyowaambia nafanya hii walikuwa na kwa nini uacha kazi? Mimi ni fundi magari mzuri, engineer kabisa. Nafungua gari nalifanya chochote, lakini niliamua kuacha kugombana na wazazi. Unatafutiwa kazi unalipwa 800,000, unaona haina maana. Bora ukomae na comedy ambayo hujui lini utapata laki, you know. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi naona niko kwenye njia nzuri, na huku kuendelea kufanya show nzuri ndio kunafanya watu wanazidi kujua kwamba Juma Jicho ni nani na Juma Jicho anafanya kitu gani, sababu comedy inafanyika na watu wengi. Sasa ili kujitofautisha na wenzako kwamba mimi natumia idea ya Diamond, ni kitu ambacho sio nadanganya, nafanana kweli na Diamond wa 2010 kwenda hivi. Lakini mimi yule Diamond mimi siichukui kama joke. Diamond ni top wa muziki sasa hivi Bongo. Mimi ndoto yangu niwe top wa comedy Bongo. Yaani kama Diamond ameacha kijiti kwenye muziki, basi mimi niwe Diamond wa comedy. Ili kufanana na Diamond kusiende bure. Na ndio maana mimi njia yangu ni stage.
Juma jina lako linaakisi kwamba Juma Jicho, jicho lako limekuwa likiona kitu kizuri zaidi, na kila unapokitayarisha basi kimekuwa kina matokeo chanya, kwa maana mapokeo kwa mashabiki zako.
Tunaona hizi platform ambazo au majukwaa wanaoanzisha wenzetu, kwa maana kina Waisa wameandaa pala kwao, Cheka Tu ulipo, Watu Baki wanalo. Kipi unakiona kwamba Juma Jicho ana deni la kufanya kile ambacho wengine wanakiandaa na yeye basi asimame kama Juma Jicho ili watu waje kumfuata Juma Jicho katika kile ambacho wanaamini amebarikiwa kuwa nacho?
Mimi sina mawazo sana ya kuandaa show yangu. Sijawahi kufikiria hicho kitu. Kwa sababu mimi naona bado mapema. Yaani Juma Jicho unayemuona sasa hivi na jinsi ninavyojipika ni bado.
Kuandaa show.
Yaani mimi sijafikia hata kuongelea kwamba nataka kuandaa show. Sababu Juma Jicho unayemuona ni Juma Jicho ambaye hajajielewa. Yaani one day siku nikija kujielewa mimi, hapo ndo nitakwambia brother, mimi nataka niandae show.
Kwa nini unasema
Ila mimi sasa hivi naona bado, yani bado sijajua nini nafanya. You know, kwa sababu comedy ilivyo, kila mtu akiwa anaandaa show kutatokea zile ushindani kwamba mimi na show yangu sitaweza kwenda kuperform kwenye show ya Eliud, sababu sasa kila comedian ana show. Wateja watagawana, bwana mimi namkubali Juma Jicho, kwa hiyo mimi unajua. Lakini anapokuwa ni Kipotoshi na Eliud, itapokuwa ni Cheka Tu ambayo ndio platform yangu mama, itapokuwa ni Watu Baki, wanatupa sisi mianya ya kufanya kwa bila kuchagua kwamba leo Waisa tupo sisi, Watu Baki wamechanganyika na Cheka Tu tumefanya. Ila wote tukisema tuwe na platform, hata hizo hela hazitapatikana. Cha msingi, kitu kikubwa cha kufanya ni kuwaza ninaandaa lini show yangu ya wanahitaji ile kama albamu yangu yani special ambayo hiyo nafanya hata lisaa mwenyewe watu wanacheka tu, ambayo naichukua naenda kuifanya kama Netflix au kwenye YouTube yangu channel yangu nikaiweka.
special
Hizo ndo ndoto zangu, ili hadi wanangu vizazi vyangu baadaye vinajua kwamba baba alikuwa anafanya comedy. Lakini siwazi sana kuwa na show yangu ambayo nitatangaza, bali mimi nina ndoto, mimi natoka Moshi. Kwa hiyo mimi nina ndoto comedian wa Moshi kama Shayo, Kiredio, Mawesti, nani ule, ma comedian wote unajua wanatoka kaskazini, wote wa kaskazini. Na sisi tuungane siku tufanye jambo letu, tuseme Wachaga, Wapare, watu wa Arusha, sisi tuna kitu yetu na sisi kaskazini tu tuwaonyeshe kwamba sisi wenyewe tunajua, lakini inabidi na pia nao wajue kwamba sisi ni watu wa kaskazini na watu support.
ukanda wa kaskazini
Sababu kama kilichoonyeshwa hapo na Mbeya, watu wa Mbeya sana sana wamewasupport sana kina Eliud. Ila sasa na sisi ni kwa namna nyingine, sasa watu wa Moshi, Arusha wafanye kitu ili na sisi tukifanya tunajivunia kwamba ya we represent Moshi na tunastahili kuwakilisha watu wa Moshi na tuna deserve kufanya vitu vya Moshi.
Mimi Juma nikushukuru sana kwa time yako kaka.
Mimi nawashukuru pia na nawapenda sana. Media ni vitu ambavyo vinatuzidi kutupeleka mbali. Nachoomba tu kijana ambaye yupo anataka kufanya comedy na kuna vipingamizi vinamkwamisha, achukue mfano wangu. Mimi ni mtu ambaye nimefanya comedy kwa njia ambayo hata wewe usingeweza kuendelea kufanya, lakini nimemuomba Mungu kanishikilia na ni mpaka sasa hivi naamua sasa naenda, nachoenda kuongea ni, yani sasa hivi sifikiri show, naamua mwenyewe naenda kuongea nini, kwa sababu ni vitu ambavyo ogopa mtu niliyeandika miaka 3 bila kupata stage.
Miaka 3.
Kwa hiyo mimi nina show ya kufanya miaka 10 bila kufanya kitu, yani bila kuandika show, seti, bila kutumia, yani naweza kuperform miaka 10 hivi mfululizo bila kuumiza vipo vitu.
10. Auandike ufanyeje? Vipo store.
Kuna makaunta zaidi ya 6 yamejaa seti. Yani mimi nimeandika seti mpaka za mwaka 2026.
Inabidi Juma tuchukue muda tukutafute ili tuongee kiundani zaidi ya mambo yako.
Kwamba yani siwazi sana show, nawaza kwamba naenda kuongea nini, kwa sababu ni vitu kama kuna seti nimeiongea hapo, nilikuwa naongelea kwamba nilikuwa naongelea wanawake wanaoolewa mbali. Ile seti niliandika mwaka 2018.
2018.
True kabisa nimeandika, na hata leo nilipokuwa nakagua palishaanza kuozaoza, lakini nikaichukua nikaiweka kwenye simu, nikasema hii itaenda kuchekesha, sababu kuna kipindi nilikuwa naziandika mpaka nalia, namwambia Mungu, kama hichi ndo kipaji umenipa mimi, basi waonyeshe watu kwamba Nastahili kuwa stand up comedian.
Mimi nikushukuru sana kaka.
Sana, asante sana, muwe na kazi njema.
Amina. Juma.